Sana. Nyinyi ni wanahabari wabobezi, procedure zote mnazijua, mnazifahamu. Hata hii sheria iliyopo, maanake michakato iliyopita huko nyuma almost ni kama hii ambayo tunaifanya. Muiamini serikali yenu ya Mapinduzi Zanzibar ikakamilishe mchakato ule wa sheria, mswada uingie barazani na hatimaye tuweze kuwa na sheria kamili ambayo ina accommodate mazingira, teknolojia na wakati tulionao, na naamini inakuja sheria moja nzuri sana ambayo ni rafiki kwa wanahabari wote. Naomba sana ndugu zangu, tulichukue hilo, tusiwe na mashaka sana, kwa sababu kila ukisema hebu iletwe kwetu kwanza, iletwe kwetu kwanza, maanake kama labda serikali huku haina wataalamu, jambo ambalo kidogo linaweza likawa si sahihi sana. Kwa hivyo nakuombeni sana ndugu zangu, mama zangu, dada zangu mlioko hapa, kwamba tunamalizia mchakato huo na tunakuja na sheria ambayo ni nzuri na itakuwa sheria ambayo ni applicable katika maeneo yote. Tumekwenda Tanzania bara kuangalia best practice, tumeangalia ukanda huu wote wa Afrika Mashariki, tumeangalia mazingira yetu ya Zanzibar, tumechukua pia na maoni yenu kama wanataaluma hii ya habari na tumeweza kuweka pale. Hivyo tuna component moja nzuri sana, na muda si mrefu tutakwenda kwenye mchakato wa Baraza la Wawakilishi. Lakini nachukua fursa hii pia kuwapongeza sana pia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar kupitia idara ya habari maelezo kwa kuja na mkakati maalum wa kuhakikisha tunatengeneza kada maalum ya wanahabari, kwa maana maafisa habari. Kama mnakavyofahamu, muda mrefu tulikuwa tunao maafisa habari, lakini hawakupewa nguvu, hawakupewa vipaumbele, kwa kweli hawakuwa wameshikwa mkono na serikali. Lakini tumepitisha waraka serikalini, na hivyo sasa hivi kada ya habari hii inatambulika kama ni kada maalum, na tuna database ya wanahabari, na idara ya habari maelezo imekuwa ikiendelea kutoa mafunzo kila siku kwa wanahabari, na vile vile inasimamia kuhakikisha sio katika serikali kuu na taasisi tu, bali mpaka katika serikali za mikoa na wilaya kunakuwa na maafisa habari wenye weledi ili waweze kuisaidia serikali na waweze kusaidia nchi hii, wananchi wa nchi hii kupata habari sahihi na kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa hivyo niseme tu nashukuru sana kwa kuwa hapa na kazi kubwa ambayo nimepewa pia ni kuja kufungua kongamano hili, na niseme nawashukuru wote, nawashukuru pia panelist hapa, wazee wangu Bwana Alberto, Salim na wengine waliokuwa wameshiriki, kina mama wangu pale kwa mchango mzuri, na mimi pia nimepata cha kujifunza kupitia yale ambayo yametoka, na naamini kwa sababu discussion hizi zitaendelea, nitapata pia ya kujifunza mpaka hiyo siku ya mwisho. Lakini niendelee pia kushukuru uongozi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Nape Moses Nnauye na watendaji wake wote na uongozi wa wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar kwa mashirikiano. Nimepata faraja kuona kwamba umetoa commitment ya kuendeleza ushirikiano huu na tuhakikishe kwamba tunasaidiana ili kuwasaidia viongozi wetu wawili. Mwisho kabisa, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha kwamba anatekeleza miradi ya maendeleo kwa spidi, lakini vile vile anahakikisha demokrasia ya nchini Tanzania inaendelea kuimarika siku hadi siku. Naamini hata uwepo wetu sisi hapa basi ni commitment ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha demokrasia na kutoa uhuru wa kujieleza. Ndio maana leo tuko hapa katika kuadhimisha kilele hichi. Bila kusahau, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusaidiana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza majukumu yao ya kila siku katika nyanja zote ikiwemo nyanja hii ya habari ambayo ndio imetukutanisha hapa leo. Kwa hivyo nashukuru sana na nimefarijika. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kwamba kongamano letu hili la habari nimelizindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza. Nashukuru sana.